Anabeba ndoo safi sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa nyingi za maji, za miradi ya maji ambazo ametuletea sisi wana Tabora, lakini wana Nzega hususan. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia wana Tabora. Tunapongeza RUWASA mkoa. RUWASA mkoa mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana katika wilaya zetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi ya maji iliyo bora. Na kupongeza sana meneja mkuu wa RUWASA Tabora. Lakini pongezi nyingi pia zimfikie meneja wetu wa RUWASA wilaya ya Nzega na timu yake. Injinia Ntulo, umekuwa ukifanya kazi kubwa. Haya maneno lazima tuyaseme hadharani ambapo upo, si kwamba nakupendelea kwa sababu ni mkuu wa wilaya yako, lakini naomba salamu hizi zimfikie meneja wa RUWASA katika mkoa wetu. Tambua kabisa kwamba una timu nzuri. Nzega wanafanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba wananchi hawa unaowaona hapa wanapata maji safi na salama, na miradi yetu inaenda vizuri, na wala hatujapata changamoto ya mradi wowote kwamba umeshindwa kutekelezeka, lakini miradi yote imetekelezwa kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa. Maji, miradi ya maji ni hiyo tumeizindua kama mlivyoona. Niwaombe jambo moja, tutunze miradi hii ya maji, tuitunze. Akina mama, naomba mtusaidie kusimamia utunzaji wa maji haya. Na hapa mliopo ni vijana, nimeona mkija wapo vijana wa sungusungu. Tafadhali simamieni kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji inalindwa.
Mradi huu ni wa 9. Jana wiki iliyopita tulikuwa wilaya za Kaliua, Uyui na Urambo, na kesho tutazindua miradi miwili kule Sikonge. Kesho kutwa tutahitimisha kwa kuzindua miradi miwili kule wilaya ya Igunga. Katika miradi hii ambayo tumeweza kuizindua leo ni miradi ambayo ni sehemu ya miradi ile 13 ambayo tulipanga kuzindua yenye gharama ya bilioni 3.2 ambayo itaweza kuhudumia wakazi wapatao 100,000. Vile vile vituo vya maji 107 vinatarajiwa kujenga kupitia miradi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, RUWASA mkoa wa Tabora, toka tuanze mwaka 2019 tumeshapokea kiasi cha bilioni 44.5, ikiwa ni kiwango kikubwa kabisa cha ujenzi wa pesa za ujenzi wa miradi kuliko mkoa wowote hapa Tanzania. Na wilaya yako ndio inaongoza kwa mkoa wetu kwa kupata fedha nyingi za utekelezaji wa miradi.
Na mpaka sasa kiasi cha bilioni 6.7 kimeshapokelewa kwa mwaka huu wa fedha, ambao ni sawa na 100% ya mapokezi ya fedha za bajeti yetu. Aidha, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama hadi kufikia Mei 2022 ni 75.8% ya wakazi waishio Nzega vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Miradi ambayo imeendelea kutekelezwa katika mwaka wa fedha 21/22 hadi kufikia mwezi Mei 2022 ni pamoja na ununuzi na ufungaji wa mfumo wa sola na pampu katika mradi wa maji vijiji vya Maene na Buhondo. Mradi huu umekamilika kwa 100%. Lakini pia ujenzi wa mradi wa maji ya bomba katika kijiji cha Gurumuni, utekelezaji wake umefikia 73%, kwa maana kati ya vituo 11 vilivyopangwa kujenga tayari vituo 9 vimejengwa na vituo 8 kati ya hivyo vinatoa maji pale Gurumuni. Lakini pia tuna upanuzi wa mradi wa maji kutoka kijiji hiki cha Mogwa kwenda kijiji cha Ilole, utekelezaji wake umefikia 66%. Lakini pia tuna ukarabati wa miradi mbalimbali ya maji vijijini, utekelezaji wake umefikia 63%. Tuna ukarabati na matengenezo ya visima, zoezi hili ni endelevu, tunatekeleza kwa 100%.
Sisi tukimwambia sehemu fulani kuna shida, anairuka haraka au anatuma wataalamu wake kwenda kutatua tatizo la wananchi wetu kwa huduma ya maji. Tunakupongezeni sana RUWASA, ukiongoza wewe Injinia Ntulo. Lakini mwisho nilete salamu za Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge alitamani sana leo kuwa hapa kwa sababu miradi hii ameihangaikia sana, Na hatimaye amefanikisha. Leo wananchi wa kijiji hiki cha Lakuyi watapata maji safi na salama. Alitamani sana na yeye angalau aje aongee neno moja, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, leo ana hoja bungeni. Mimi ameniambia, mwenyekiti, nimebanana sana, nilikuwa na hamu sana ya kuwaona wananchi wangu wa kijiji cha Lakuyi, lakini nipelekee salamu.
Ilasa, mimi nikiwa mjumbe mmojawapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mfadhili Mama Megi kwa mradi huu wa maji. Chanzo hiki cha maji kilifadhiliwa na Mama Megi. Ni mama mzungu anayetoka kwenye kituo cha Furaha kwa Watoto, aliamua kuisapoti shule hii ya Lakuyi kwa kuwasapoti watoto wa shule Lakuyi kwa sababu walikuwa wanatoka na maji machafu nyumbani, akaona asogeze huduma hii ya maji kwa watoto hawa wa shule ya msingi Lakuyi. Lakini serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yangu, mama hodari, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuliona kuna haja ya maji haya kwenda kwa wananchi chini ya Engineer Gaston Ntulo, mtu bingwa kabisa, kwa kushirikiana na yule mama mzungu waliweza kufanya maliziano na maji haya yametembea kwa wananchi wa kijiji cha Lakuyi pamoja na kijiji cha Sagida.